Bosi mwekezaji kupitia klabu ya Simba, hapa namzungumzia Mohamed Dewji ama maarufu kama Mo, amewekeza zaidi nguvu, akili pamoja na jitihada kuhakikisha kwamba timu ya wekundu wa Msimbazi Simba inazidi kusogea mbele zaidi, na hii ni katika chachu na mafanikio ambayo amezidi kuyaendeleza pale klabuni wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa leo mikononi tuna taarifa muhimu ambayo tumeweza kuipokea kutoka kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi, yani Simba. Simba ni miongoni mwa timu ambazo sasa hivi zinajikita zaidi katika kurejesha ule uimara wa timu yao, hasa katika namna ambavyo timu ya Young Africans ilikuwa ikichukua ile position na kuonekana wao ni vinara zaidi. Hivyo jambo hili liliwaumiza mno klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa kabla sijaendelea kukusomea na kukuchambulia kwa ukaribu na kwa umakini hii taarifa ambayo tumeweza kuipokea hapa mikononi mwetu leo, tumia sekunde hizi kuweza kujiunga nasi ili usipitwe na habari kila siku kama hizi. Gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini kwa alama nyekundu, lakini pia usisahau kubofya alama mbili za kengele, yani ku turn on notification. Ukishafanya hivyo tayari umeshakuwa mwanafamilia yetu na umejiunga nasi na hutoachwa na kupitwa na habari yoyote ile muhimu tutakayokuwa tukikuletea hapa kila siku. Sasa Mohamed Dewji kwa jinsi ambavyo ameonekana kama kukasirishwa na timu ya Simba, kama kuzorota hivi, kuna namna anaona kuna mambo hayaendi sawa, hivyo basi ameonekana kama kukasirishwa na baadhi ya mambo yameonekana yanaendelea klabuni hapo, na mambo haya yanadaiwa ni kama mambo ya watu binafsi. Unajua, sehemu yoyote ambapo wanasema Waswahili kwenye ulaji hapakosi majungu, fitina, basi ndo hivyo ambavyo inatokea. Lakini kwa vile Mo Dewji mwenyewe ameshalisanukia hili mapema na hayuko